Wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, timu ya Simba na Yanga wameendeleza tambo kuelekea michezo ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itachezwa Machi 29 na 30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mohamed Sukuzi anaeleza zaidi.
Akiendeleza ziara ya kutembelea kwenye matawi, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amewasihi mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushangilia timu yao ili kuwezesha kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Cheza naye mechi sita mfululizo, tumemfunga mechi mbili, tumetoka sare naye mechi mbili. Tunamshindwaje mtu kama huyo? Al Ahly ni timu ngumu, tunakubali hilo na watu wote wanatambua hilo, lakini sio kwa Simba Sports Club anapoamua jambo lake. Wana Simba tukashikamana, wana Simba tukaungana, kila mwanasimba akaifanya kazi yake ipasavyo, kila mwanasimba akaamua kuja Benjamin Mkapa. Al Ahly anatoka atake asitake.
Naye msemaji wa timu ya Yanga Ali Kamwe ametangaza siku ya mchezo huo kubeba kauli mbiu ya Muda Day simu ziite, huku siku hiyo ikikabidhiwa kwa mchezaji Mudathir Yahya kama hamasa ya kusaka ushindi kama ilivyo kawaida yao kwenye michezo iliyopita.
Viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii ziwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day, slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa.
Timu ya Simba itavaana na Al Ahly ya Misri Machi 29 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Machi 30 timu ya wananchi Yanga watavaana na Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini majira ya saa 3 za usiku. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana Mohamed Sukuzi kwa undani wa taarifa hiyo. Lakini mashindano ya